Bwana Mtelu, habari yako bwana?
Salama.
Kwanza kabisa ongera kwa kuoa. Maanake mpaka mtu akubali kuolewa na wewe lazima mitishamba iwe imetumika. Lakini bwana Mtelu, kuna kitu mimi kinanishangaza. Unajua, nimemwona mke wako dukani kwangu na nimejiuliza, kwani muda wa kuzurura zurura umeshafika? Maanake siku 7 bado. Inakuwaje hii bwana Mtelu?
Mamangu kasema mamangu yeye hapo aende dukani.
Sasa bwana Mtelu, alioa ni wewe au mama yako?
Ndio, lakini mama yangu kasema mama yangu.
Sikiza bwana Mtelu, wewe ndio mwanaume, wewe si ndio umeoa, wewe ndio unatakiwa useme. Sasa bwana mama imekujaje hapa ndugu yangu? Anyway, unaonaje maisha ya ndoa bwana Mtelu?
La, ukilala unachapa, ukiamka unachapa.
I say. Kwa hiyo pele limepata mkunaji.
Pele limepata mkunaji nalikuna.
Acha bwana.
Mama yangu alinikataza kuongea na yeye, anasemaga wewe una akili vizuri.
Mtelu, mimi ndo sina akili vizuri bwana Mtelu. Sasa mimi naye nani ana akili?
Mkwe, huu mchele ukipikwa wote unaweza kula?
Mama, huu wote?
Eh.
Hapana, simalizi.
Ah, kumbe wewe sio mro.
Bi Migomba. Shikamoo.
Baba, mbona ghafla kama chafya?
Amna.
Amna mama.
Tulikuwa tu tumekuja hapa kukupa hongera, maana tulikutana hapo na Bi Kenzo kwa akawa ametuelezea kuhusu ng'ombe. Sasa tukaona tupite hapa tukupe hongera mwaya. Ila una mkwe mzuri
sana. Hongera mama yetu. Mama, inatosha sasa. Sasa mama, hapo unacheka kitu gani wakati sisi tumekupa hongera tu ya mkweo?
Sivyo ulivyoniambia mimi nisicheke, ndo mmenichekesha.
Tuondoke.